Unafanyaje shughuli zako hapa
Kwa kweli shughuli zangu hapa kama mnavyoona, shughuli zangu nachimba kifusi na nahudumia jamii kadiri ambavyo inavyotakiwa, kwa sababu kuna taasisi nyingine hapa zinakuja, mfano uwanja wa ndege
kama hawajamaliza uwanja wa ndege?
bado bado kabisa. Na bahati mbaya au nzuri, kama walivyotangulia kusema wazee wenzangu, pengine mashimo yote wanakwenda wanaangalia ile quality. Sasa hapa inaonekana quality iko sawa, wanahama kule wanakuja hapa, lakini na hapa zana zilokuwepo nazo zinakuwa ziko finyu, hazina umakini, lazima turipue. Kuripua tumefeli hapa tulipo ndo tumeripua hapa, lakini ndo unaona pagumu tena pagumu. Upande ule ndo kidogo tumepata afueni, tukapata kidogo hivi, lakini na kuripua hasara yake mheshimiwa haisemeki. Maana kiasi ufanye kazi ya mwaka mzima ndio upate pesa ya kurejesha ile hasara za kulipua. Kwa hiyo kwa kweli tunafanya kazi, lakini katika mazingira magumu sana.
Kwani unauza tani shilingi ngapi?
Tani 10,000 kwa ufupi.
Na kwa siku unauza tani ngapi ya kwa makisio?
Unajua biashara inategemea kwa sababu kuna siku unaweza ukauza tani hata 300, lakini kuna siku unaweza ukauza tani 15, lakini kuna siku usiuze kabisa, na hiyo inatokea kwa vifaa, kwa sababu hivyo vifaa kila wakati vinaharibika. Mara pipe imepasuka, ina maana hakuna biashara, vitu kama hivyo.
Umeambiwa uchimbe kwa kwenda chini kwa umbali gani?
Mita 6
Mita 6. Mazingira ndo alivyotoa, ndo mwongozo huo.
Mwongozo mita 3
Mwongozo mita 3.
Twende tukatizame kule. Twendeni tukakague hizo mita. Alokupa mwongozo wa mita 6 nani?
kutoka pale lilipo lile
Juu kule mpaka hapa 7.
mpaka 8.
kakisia kutoka pale mpaka hapo chini, lakini kutoka kwenye level ya juu zaidi.
Yeka kisia kutoka hapo mpaka hapo. Sio zile kutoka kule juu mpaka hapa. Pana ngapi?
Hapo labda mimi niseme kitu kimoja kidogo sana.
Naam.
Unajua tunapofanya kazi tunatakiwa tuwe teamwork, sote kwa pamoja.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo kila mtu awe anakuja, tunashauriana kama hivi leo tunashauriana, jamani, hapo haya hivyo sivyo, tufanye hivi tufanye hivi.
Leo hatukuja kushauriana eti. Leo tumekuja kwa ratiba yetu.
Najua kwa sababu sisi hatuna taarifa kwa kweli.
Na tumekuja kwa ratiba yetu kuja kuangalia ufuatwaji wa kanuni na sheria za nchi katika uchukuaji wa maliasili zisizorejesheka. Hapa umekiukwa,
Sawa, tumekubali.
na umekiukwa kwa makusudi, si kwa bahati mbaya.
Anajua
Hoja mtakayonambia ni kwamba watu wa airport wanataka kile, basi twendeni tuko mpaka mita 100, si ndio wanachokitaka? Haiwezekani eh? Kwa hiyo kama haiwezekani, hizo zilizopangwa kwa nini hazifuatwi?
itakuwa faida ya ziada kama anakifata hicho cheupe
Kwa sababu hata huko tunakotoka kuna shimo limefungwa nako, kesi ndio hiyo hiyo, kwamba kila mtu alikuwa anataka kifusi hicho, kila mtu kifusi hicho. Mpigie Dikosta, tunataka tani ngapi za airport? Maana tusije tukapigwa msalaba wa airport tena mambo yote yakapigwa kwenye airport.
yetu kwamba kila tukiliongezea hili, manake hili eneo nalo lote litakuwa na huku hawajaanza na wao. Kipindi tulichokuja, kama unakumbuka, pale walikuwa washaanza kujaza pale mwanzo pale alipo magari penye miti, tukataraji pengine ndo angekuwa wanaendelea taratibu, lakini hawakufanya hivyo, wakastopisha. Na huku eneo lao lilikuwa limeshafika yani mwisho, yani ilikuwa bado sehemu ndogo tu kumalizika, ndivyo eh?
Bado kidogo.
Tatu hizi nani, mheshimiwa, kwa sababu sipendi kuzungumza kitu mbele ya kadamnasi kwa exact nani faini yake iko hakika, kwa sababu zipo
Hakuna uhakika, lakini kuna fine, na anapokiuka yale maelekezo anapigwa fine.
piga faini na zingine na hatua nyingine za ziada zaidi.
Sasa kwa hapa Bwana Kibeni, kwanza inaonekana kifusi hapana, na nasema hilo kwa sababu wewe mwenyewe umethibitisha hapa hukuweza kupata kifusi na umeripua kwa milipuko. Kifusi ili ukipate hapa unahitaji kwenda chini sana ardhini, ambapo unavuka kile kiwango ambacho kimepangwa na serikali kuchimbwa. Serikali kwa kawaida inatoa mita ngapi? 3 za kifusi. Lakini kwa sababu ya mazingira yako hapa, mkataba wako unakutaka uchimbe mita 5.
Mita 2 uondoe lea ya juu, mita 3 uchimbe kifusi. Wewe sasa hivi ushachimba mara 3 ya kiwango ulichotakiwa kuchimba kule, zaidi ya mita 15. Tafsiri yake nini hiyo? Kwanza umekiuka sheria za nchi, kwa maana umekiuka yale uliyoelekezwa na mkataba uliopewa wa uchimbaji wa kifusi hapa. Kwa sababu umekiuka, utatulipa faini yetu kwa makosa uliyoyafanya.
Sasa.
Maana ulitaka leo kuwa ndo tuje tukusawazishe, na sijui tukusawazishe nini wakati una mkataba unaosoma kuwa unatakiwa uchimbe mita 5. Sisi hatuna cha kusawazisha hapo. Tunachopaswa ni kuchukua hatua za kisheria, ndio sawazisho letu kubwa, na ndio madhumuni ya kuwekwa hizo sheria zenyewe. Kwa hiyo watu wa maliasili zisizorejesheka, mtafanya tathmini ya uharibifu wake, atulipe faini yetu kwa mujibu wa athari iliyotokea na kwa mujibu wa sheria ziliyopo.
Ndio. Ndio. Sasa. Sasa. Zilizopo. Sasa.
Lakini jambo la pili, nasubiri tathmini ya kifusi cha uwanja wa ndege, kwa sababu ndio mradi mkubwa wa serikali kwa hapa ambao unahitajika.
Sasa. Ndio.
Kuanzia kesho, Bwana Kibeni,
Ndio.
Naam.
shimo lako tutakuwa tumelizuia isipokuwa kwa mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Zanzibar ambao utakuwa na idadi maalum ya kifusi.
Sasa.
Kwa mujibu wa nitakavyopata maelezo, nitawapa maelekezo.
Sasa.
Tumeelewana hilo? Umenifahamu vizuri? Na mradi ule kwa sasa usingepaswa kusimama. Serikali inatoa fedha zake na inatoa fedha ili mradi ule ukamilike, na kwa utalii unaokuja huko angalau hali iweze kuwa ni nzuri zaidi. Lakini nje ya hapo, kwa sababu ya hii hali tunayoiona, nadhani tutaharibikiwa zaidi. Kwa hiyo tutasimama hadi hapo sasa, na warejesha tena watu wa halmashauri watashirikiana na wilaya na idara ya maliasili zisizorejesheka kufanya tathmini ya nini kinaweza kufanyika.
Sasa.
Kama pako mahali ambako pamebaki unaweza kuendelea kuchimba bila ya kuvunja sheria, tunaweza tukakuruhusu. Kama hapapo, itakuwa tena ndio tumemaliza biashara kwa kipindi hiki. Umenielewa vizuri eh?
Nimekuelewa vizuri.
Haya. Kwa hiyo naomba hayo maelekezo uyafuate. Leo hao wazee waliojipanga malizana nao. Leo malizana nao leo.
Inshallah, asante. Nashukuru.
Kwa sababu najua kila mtu uko kwake katoka akasema kenda kazini.
Kwenda kazini.
Kwa hiyo warudi na chejio chao waweze kupata kupeleka nyumbani.
Inshallah, asante mheshimiwa.
Lakini kesho kuanzia ni gari za
Airport.
Jumapili hamna kazi hapa zinakuwa.
kuanzia kesho ni gari za airport. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kazi yangu hii ambayo nimeitoa maelekezo nahitaji kwa wiki moja.
Sasa.
Baada ya wiki moja nimepata taarifa ya tathmini, ili kama manake kuna fursa ya Bwana Kibeni kufanya kazi, asikae muda mrefu bila kufanya kazi.
Sasa. Ndio. Sasa.
Kama hakuna fursa, basi itakuwa tena riski ndo Mungu kwa hapa amezifunga.
Imekwisha.
Sasa.
Lakini jengine ambalo naelekeza, kazi ya kuturejeshea ardhi yetu ilivyokuwa, nayo ifanyike mara moja baada ya hali ya maji
Maji.